Tunakwenda katika njia ya hao. Hao ndo mababa ambao Mungu ameshawapa matokeo tunawafuata. Na matokeo katika maeneo yote ambayo Mungu amewapa tunataka kuyaona kwetu na kwenu. Yamefanya kazi kwetu, ukanipenda, ukanifuata. Unapaswa na wewe wafuate kwa sababu ndo walionifanya kuwa hapo.
Mm.
Hiyo ndio point ya msingi kwenye eneo la kulisha roho, kwenye eneo la vitu unavyotazama.
Yes.
Sio kila kitabu unapaswa kusoma. Hata kama kimeandikwa kabisa sijui anyway. Kidogo nitaje. Kwa hiyo ni unaona kwa Bwana siku hizi ananisaidia. Hapo ningekuwa nishataja. Kwa hiyo sio kila kitu. Eti watu wanaweka challenge kwenye group tunasoma kitabu hiki. No, uliza kabla ya kusoma kitabu kwenye group fulani uliko. Pastor, kitabu hiki unaonaje? Huyu mwenye kitabu unamfahamu? Unanicommend ni shiriki? Kwa sababu sisi ndio wachungaji wako tulioko hapa kabla huyo Marekani au huyo mtu wa nchi fulani ambaye unataka kusoma kitabu chake.
Mm.
Ask us. Kwa sababu Jumapili unakuja kusali kwangu. Ukishaingiziwa kitu tofauti na ninachokufundisha mimi, utaanza kuwa mpinzani wangu.
Ndio.
Nitakuwa naongea hapa alafu unasema haelewi, ajui. Ajui. Kwa sababu tayari unatafuta laana sasa. It's no longer a blessing. Kwa sababu Biblia inasema mdharau baba yake au mama yake, kunguru watang'oa jicho lake. Sio umeona? Hii nimeiona. Kuna watu kwa mfano, kuna watu ambao kwenye mitandao wana mitazamo fulani ya kuhusu hasa especially kwenye eneo la neema na eneo la Kristo, ufunuo wa Kristo na neema. Waliokuwa na sali TAG. Watu walifika hatua wanaanza kumkosoa mchungaji madhabahuni, ananyosha mkono. Mchungaji hapo sio hivyo. Sasa kama sio hivyo, siende ambako ni ndio hivyo. Lakini haikuanza hivyo, uasi hauji taratibu. Kwa sababu ni kweli inawezekana usisema ni sahihi labda. Lakini sasa kwa hapa ukishagundua hapa sio kwenu, hama.
Mm.
Nenda kule ambako ndio kwenu. It will be better kwa ajili ya kuepusha confusion kwenye mwili wa Kristo.
Mm.
Go on, sir.
Amen.
Mm. Mm.
What you see is what you become.
Mm.
Kile unachokiona ndicho ndio utakavyokuwa. Sasa lazima ufanye maamuzi kwamba mimi nilifanya maamuzi. Kichwa changu hiki unavyokiona hiki sio kwa ajili ya kila mtu. Sitengi mbele ya kila mtu akakijaza chochote alichonacho yeye. Ni watu wako wananicheka kwamba wewe unakuwaje unafuatilia mtu mmoja tu na wale ambao yeye anawananili. Nikamwambia mimi najua ninachokifanya. My head is not for everybody. I am not taught by everybody. Kama vile ambavyo huwezi kuwa mtoto wa mama wawili, vivyo hivyo usio kiokotezi, usio unachanganya changanya mpaka unachanganyikiwa. Kula sehemu moja, kunywa sehemu moja, halafu utanufaika na hilo eneo moja. Na wale ambao watu wana, mimi sikufichi, kufuata mtu kuna manufaa makubwa sana, na pia kuna hasara kubwa, kwa sababu kwenye dunia hii unaweza ukaishia alipoishia unayemfuata.
Sawa.
Unaishia alipoishia unayemfuata. Sasa kama unayemfuata sio mtu wa Kristo, unafikiri utakuwa mtu wa Kristo? Hata kama unasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu, lakini unayemfuata anaathiri sana destiny yako. Roho inakula kwa kusikiliza. Ni kitu gani unasikia? Audio za akina nani unasikiliza? Vitabu vya akina nani unasoma? Semina zipi unahudhuria? Mikesha ya wapi unaendaga? Tunapokusanyika ibada kama hivi, kuna vitu tunaambukizana hata kama huandiki notes. Lakini ukitoka hapo kuna kitu umeambukizwa. Mikusanyiko inaambukiza tabia za waliokusanyika hapo. Tabia inaambukizwa, tabia ni roho kabisa. Unaambukizwa. Kama hivi mimi ninavyoongea kuna kitu wewe kinakuingia hata kama unasikiliza sio kivile, lakini ukitoka hapo kuna kitu unaondoka nacho. Vivyo hivyo kokote unakokusanyika kuna kitu kinakuingia. Whether you are aware or not, vitu vinaingia. Taarifa, maneno huwa yanakaa juu ya kichwa cha mtu kama wingu, alafu anatembea nayo. Akiwa nasubiri, zinasubiri, akifungua tu moyo zinapenya, zinakuwa tabia yake. Maneno yoyote yanayotamkiwa mtu yanakaa kwenye wingu lake.
Unatembea nayo kokote unakoenda, yale maneno yapo. Ndio maana mtu akilaaniwa, laana ilitamkwa kama maneno, lakini inageuka kuwa kitu halisi kwenye maisha ya mtu. Baraka nayo inatamkwa kama maneno, lakini inageuka kuwa kitu halisi. Mikusanyiko ina athari kubwa kwa kiroho cha mtu, either positive au negative. Umeelewa eh? Watoto wa Mungu, Sauli alipojichanganya na manabii, lengo lake la kuja kule Rama ilikuwa sio kutabiri. Lengo lake lilikuwa ni kumkamata Daudi na kumfanya nini? Na kumdhuru. Lakini alipojichanganya kwenye wingu la Samueli, alitabiri mpaka alivua na nguo. Usidharau mikusanyiko, ni hatari. If you gather with the prophets, you prophesy. Whether you like or not, wawe true or false, you become like them. Ukijichanganya na watakatifu for a long time, hata Ibilisi ndo maana hapendagi sana kukaa na watu wa Mungu. If he confuses himself.
You'll be born again.
Niliwahi kuambia watu, damu ya Yesu ni very strange. Ni damu hatari sana kwa kiwango ambacho kama by a mistake ikamgusa shetani anaokoka. By a mistake ikidrop kwenye angalau tukaunywele kake anaokoka. That blood is very strange. Is able to wash away every sin.
Receive.
Yaani hata kama wewe ndo dhambi yenyewe inayeyusha. Ndio maana moja ya kitu Ibilisi amenyimwa kwa nacho na kuki-access ni damu ya Yesu, ambayo kwa hiyo sisi ndo tunamshinda.
Wow.
Kwa sababu damu ya Yesu ambayo imo ndani yetu na inatuzunguka sisi, imekuwa ni atmosphere yetu. You are walking in his presence, in his blood. Ndio maana there is no way a sin can stay on you.
Utaigundua tu na
Utajua tu. Siku moja mimi niliwahi kushuhudia hiki kitu na prophet alisema mtoto wa Mungu anapokosea bila yeye kujua, Mungu anaweza kumpa awareness ya kujua kwamba umekosea au kile kitu kikaondolewa.
Automatic. Bila hata sijue.
Kwa sababu sisi ni kama tunazungushwa kwenye damu ya Yesu kila wakati. As long as you remain right, righteous. Lakini ukijichanganya, si umetoka kwenye traki, umetoka kwenye msingi, lazima uanguke. Lakini kama unaenda katika Bwana, sikufichi, utakaso ni every day. Unajitakasa. Yeah, hata bila wewe kujua kuna kitu kinaendelea. Ni kama tairi inavyozunguka kwenye tope, inaenda na tope. Ikizunguka kwenye maji inaenda na maji. Ikizunguka kwenye vumbi inaenda na vumbi. Na sisi hivyo hivyo. Ukidumu kwenye utakatifu, you become, mpaka watu kutazama hivyo wanaanza kuona wewe ni mtakatifu. You carry that holiness nature. Tudumu kwenye maombi, tudumu kwenye utakaso, tudumu kwenye kukesha, tudumu ABC. Tusianze kuwa na aibu ya kusema mahali pa kudumu. Mimi siwezi kuambia nenda kokote kwenye kanisa la kiroho, mimi siwezi kusema hivyo. Na kama ni dhambi iwe dhambi yangu. Siwezi kuambia hivyo. Mimi nitakwambia tu straight forward, nenda ABC. Na kokote ukienda sali ABC kama ipo. Kama haipo uliza baba, where can I worship today? Hapa hamna ABC, hamjaweka ABC Manyoni. Hapa niende wapi? Atakwambia mwanangu, sasa wewe jidai kwenda kwenye mziki mnene, wakakulishe mavi. Ukija sisi ni come out.
Lazima ufunguliwe.
Lazima ufunguliwe. Unaelewa Juli? Kwa sababu sisi hatutaki dhambi ikae juu yetu.
Yeah.
Hatutaki kuwa waovu. Hatutaki kuwa wachafu. Tumeamua kwenda na Mungu, tumeamua kumcha Mungu, tumeamua kumtumikia Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Tunataka tuwe watakatifu walioko duniani ambao wanampendeza Mungu. Tunataka tuwe watu wa Mungu, uzao wa Mungu, milki ya Mungu, nyumba ya Mungu, watumishi wa Mungu, jamaa za Yesu, ndugu wa Yesu, watoto wa Yesu. Sisi ndio wale waliomshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wasiobabaika kusema sisi ni watakatifu, sisi ni wacha Mungu.
Amen.
Hatuwezi kusema kwamba dhambi unaweza ukashindwa au ukashinda. No, kwetu sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, kwake yeye atutiaye nguvu. Hatulemewi na mzigo wa dhambi, maana Tunajua yuko aliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwani tusumbuke? Yuko. Unaelewa eh? Usione haya. Jinadi kabisa, sema kabisa mimi ni mtakatifu. Yesu aliwaambia watu, ni nani miongoni mwenu asemaye kuwa na dhambi? Hakuna mtu alijitokeza. Alikuwa?
Hapana.
Na si tufike hapo. Nani anishuhudia kuwa na dhambi? Kila mtu anajicheki kwenye mafaili yake. Mwisho asema, hatukujui vizuri. Anambia nichunguze uone. Samueli, wanaweza kusema Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Utatuambia na wewe ni mwana wa nani? Samueli aliwaambia Waisraeli, nilimdhulumu nani?
Wana wa Israeli.
Nilichukua cha nani? Nilimtenda nani dhambi? Na akasema nisije nikawatenda ninyi dhambi, nitawaombea siku zote. We can't be afraid. Hatuwezi kuona haya kusema sisi ni watakatifu.
Glory be to God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Hatuigizi, ndivyo tulivyo. Ninasema ndugu zangu, bado haijadhihirika.
Takavyokuwa
Lakini atakapoonekana tutafanana, tutakuwa kama yeye.
kama yeye.
I tell you, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. We are holy, we are righteous by his grace. And we know some of us, sisi wengine
Ay, ay, ay.
sisi wengine kama si Bwana. Come on, tusimame. Tunajijua sisi ni akina nani. Tunamjua aliyetuita, tunamjua aliyetutakasa, tunamjua aliyetusafisha, tunamjua aliyetuosha. Tunajua sisi. Alituambia msitende dhambi tena, maana yake hatuna.
Mm.
Alisema msiende kuchukua tena nilichoondolea, na si hatuendi, tunabaki huku huku.
Power. Yes. Yes, Lord.
Jesus. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, natamani kuwa mtakatifu.
Bwana Yesu. Natamani kuwa mtakatifu.
Natamani nizidi kumfanania Kristo, kuwa kama yeye, niende kama yeye, nifanye kama yeye, nitende kama yeye, maana ndilo kusudi la yeye kuniokoa. Wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu si wenye dhambi. Watoto wa Mungu ni watakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Nataka kuwa mtakatifu. Naamua kuwa mtakatifu. Naamua kwa jina la Yesu kuwa mtakatifu, kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, kujitenga na tamaa ya dunia hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amua kwa jina kuwa mtakatifu. Jitenga jitenga tamaa ya dunia hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila dhambi inaniotea kwa karibu naipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila dhambi inayoniotea kwa karibu naipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, nifunulie kila kinachokukwaza kwenye maisha yangu, kila ninalolifanya lisilokupendeza, nifunulie, niambie, nami nitatubu, nami nitageuka, nitaacha njia mbaya na kukufuata wewe, maana umesema kwa neno lako, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataziacha njia zao mbaya.
E Bwana, nifunulie kila kinachonikwaza kwenye maisha yangu, kila ninalolifanya lisilokupendeza, nifunulie, niambie, nami nitatubu, nami nitageuka, nitaacha njia mbaya na kufuata wewe, maana umesema kwa neno lako, hiyo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajielekeza na kuacha njia zao.
Bwana, nisaidie kujua kisichokupendeza, kisichokufaa, kisicho mapenzi yako.
E Bwana, nisaidie kujua kisichokufaa, kisicho mapenzi yako.
Nataka mapenzi yako yawe mapenzi yangu, nia yako iwe nia yangu, unalotaka liwe ninalotaka, usilolitaka nisilitake, kwa jina la Yesu.
Nataka mapenzi yako yawe mapenzi, nia yako iwe nia yako, unalotaka liwe nalotaka, usilolitaka nisilitake, kwa jina la Yesu.
Kila lisilotoka kwako nisilipate, lisiwe la kwangu, lisiwe la kwangu, nisimiliki kwa jina la Yesu.
Kila lisilotoka kwako nisilipate, lisiwe la kwangu, lisiwe la kwangu, nisimiliki kwa jina la Yesu.
Nimiliki vile vya kwako, vilivyotoka kwako, vilivyokuja kwa wewe, kwa jina la Yesu.
Nimiliki vya kwako, vile vinatoka kwako, vile vinatoka kwa wewe, kwa jina la Yesu.
Nitenge na watu wabaya, nifanye kwa mwali wa moto machoni pao, kwa jina la Yesu.
Nitenge na watu wabaya, nifanye kuwa mwali wa moto machoni pao, kwa jina la Yesu.
Pasiwe na urafiki kati ya mimi nuru na giza, na watu wa giza.
Pasiwe na urafiki kati ya mimi nuru na giza, na watu wa giza, watu wa giza wanapokuja kwa hila, funua hila zao katika jina la Yesu.
Watu wa gizani wanapokuja kwa hila, funua hila zao kwangu, kwa jina la Yesu. Wakija kama marafiki, unifunulie kama
Wakija kama marafiki, unifunulie
Jina la Yesu, nisidanganywe nikadanganyika.
Kwa jina la Yesu. Nisidanganywe nikadanganyika.
Kwa jina la Yesu, nisiviziwe nikakamatwa, nisiotewe nikakamatwa.
Kwa jina la Yesu. Nisiviziwe nikakamatwa. Nisiotewe nikakamatwa.
Kwa jina la Yesu, maana umesema kwa neno lako hutafanya na neno lolote isipokuwa umewajulisha watumishi wako manabii.
Kwa jina la Yesu. Maana umesema kwa neno lako hutafanya neno lolote isipokuwa isipokuwa wajulisha watumishi wako manabii.
Kwa jina la Yesu, mimi ni nabii wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Mimi ni nabii wa maisha.
Lolote linalonihusu lisitokee kwa ghafla, lisitokee kwa ghafla, lisitokee bila mimi kujua.
Linalonihusu lisitokee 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, kama ulivyokuwa radhi kusema na Kaini wakati yuko tayari kufanya mabaya, ukawe radhi kusema nami kabla sijakosea, nikiwa naelekea kukosea, sema nami ya Bwana, sema nami ya Bwana, sema nami ya Bwana, niambie kwa jina langu kwamba unakoelekea utashuka gengeni kwa kasi.
Ee Bwana, kama ulivyokuwa radhi kusema na Kaini wakati yuko tayari kufanya mabaya, ukawe radhi kusema nami kabla sijakosea, naelekea kukosea, sema nami e Bwana, sema nami e Bwana, sema nami e Bwana, niambie kwa jina lako ya kuelekea gengeni kwa kasi.
Nisaidie kuitii sauti yako, nitii sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Yesu tii sauti, tii sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moyo wangu ukubali maonyo ya Bwana, ugeuke kirahisi, nisiwe mgumu, nisiwe mgumu kwa jina la Yesu.
Moyo wangu kubali maonyo ya Bwana, geuke kirahisi, nisiwe mgumu, nisiwe mgumu kwa jina la Yesu.
Nipe moyo wa nyama uliopondeka, uliopondeka, moyo laini, moyo unaotubu kirahisi, moyo unaoelewa kosa, moyo usiojihesabia kwa jina la Yesu.
Nipe moyo wa nyama uliopondeka, moyo laini, moyo unaotubu kirahisi, moyo unaoelewa kosa, moyo usiojihesabia haki kwa jina la Yesu.
Moyo mwepesi kufundishika, moyo mwepesi kuamini iliyo kweli na kuacha uongo kwa jina la Yesu.
Moyo mwepesi kufundishika, moyo mwepesi kuamini iliyo na kuacha uongo kwa jina la Yesu.
Nisifie msimamo, nisiufie msimamo usiokuwa sahihi, usiokuwa sahihi.
Nisiufie msimamo usiokuwa sahihi, usiokuwa sahihi.
Nisitake kuwa anayeonyesha kwamba hawezi kukosea.
Nisitake kuwa anayeonyesha kwamba hawezi kukosea.
Bwana, naweza kosea, lakini nikijua nimekosea, usiniache nikawa na kiburi cha kutokugeuka.
Ee Bwana, naweza kukosea, lakini nikijua nimekosea, usiniache nikawa na kiburi cha kutokugeuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shingo yangu isiwe ngumu,
Shingo yangu isiwe ngumu,
nisiwe mgumu kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote.
nisiwe mgumu kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote.
Nikikusikia nitii kwa jina la Yesu aliye hai.
Nikikusikia nitii kwa jina la Yesu aliye hai.
Nipe kuwatii, kuamini na kuwafuata wale wanaokuamini wewe, wanaokufuata wewe, kwa jina la Yesu.
Nipe kuwatii, kuamini na kuwafuata wale wanaokuamini wewe, wanaokufuata wewe, kwa jina la Yesu.
Nipe kuambatana moyo wangu na moyo wao kama Naomi na Ruth, kwa jina la Yesu.
Nipe kuambatana moyo wangu na moyo wao kama Naomi na Ruth, kwa jina la Yesu.
Moyo wangu usigawanyike mbali na mtumishi wako, kwa jina la Yesu.
Moyo wangu usigawanyike mbali na mtumishi wako, kwa jina la Yesu.
Mwongoze baba yetu akufuate wewe, naye anapokufuata wewe, si tutamfuata yeye.
Mwongoze baba yetu akufuate wewe, akufuata yeye, tamfuata yeye.
Roho Mtakatifu atamia viongozi wetu, atamia ndugu zetu, atamia jamaa zetu, atamia watu wanaotuzunguka, marafiki zetu, kwa jina la Yesu, ili shetani asipate nafasi kwa namna yoyote.
Roho Mtakatifu atamia viongozi, atamia jamaa zetu, atamia watu katika jina la Yesu, shetani asipate nafasi kwa namna yoyote.
Tuwe salama.
Tuwe salama.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
In Jesus name.
Amen.
Kama uko miongoni mwetu haujaokoka, nikupe nafasi, kimbia mara moja umpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Hilo ni jambo la kwanza. Kama uko miongoni mwetu haujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kubadilishiwa maisha, unataka kufanywa upya, sogea mbele haraka. Usione haya, usiogope, maana unachotaka kukifanya ni hatima ya maisha yako. Yesu alisema mtu akinionea haya mbele za watu, tamuonea haya mbele za Baba na malaika zake. Kama hujaokoka na uko katikati yetu, njoo uokoke. Nafasi yako hii hapa. Karibu. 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 Njoo. Asante mami. Njoo, usiogope.
Yes.
Asante.
Asante.
Maamuzi unayofanya leo hutayajutia. Nakwambia ukweli mbele za Kristo Yesu. Kama mimi sikuyajutia maamuzi haya niliyoyafanya mwaka 2010, na wewe unayafanya leo hutayajutia. Sogea mbele, usione haya. Kama uko miongoni mwetu Unasema kabisa mimi sijawahi kuokoka au niliokoka nikarudi nyuma. Sogea hapo mbele, mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda. Na kama uko hapa unakuwa unasimama na kuanguka, ungependa Mungu akupe nguvu ya kusimama moja kwa moja, sogea mbele.
Asante Yesu.
Geukieni huku, geukieni kwangu.
Mwangalie mtumishi.
Tukae tu mstari. Yaani uko salama, sikufichi. Yesu sio jokes, he is very real. Ukituona sisi tunaonekana katika mwili huu, yeye anaonekana kuliko sisi, maana yeye ametuumba sisi tunaoonekana.
Ndio.